Maisha ya mtu. Nataka unipate. Sheria ni mwongozo uliowekwa kusababisha tukio fulani ili kuzuia ama kufanikisha. Sheria inapowekwa ni kama mlango. Mlango kazi yake ni aidha ukufungulie uingie, utumie mlango kuingia mahali fulani, ama mlango utumike kukuzuia kuingia mahali ambapo unahitaji kuingia. Na hiyo ndiyo sheria inayowekwa. Nao sheria imedungwa ama imewekwa mahali pale ili watu waifuate. Ikiwa itakuwa salama upande wako, itasababisha upate kitu ambacho unakihitaji, na ikiwa haitakuwa salama upande wako, itasababisha ukose kitu ambacho unakihitaji. Maandiko yanasema katika kitabu cha Esta 4 mstari wa 15 mpaka 16, maandiko yanasema ya kwamba tazama, Esta akawaambia watu wamwambie Mordekai ya kwamba wewe na wenzako endeni mkakusanyike Shushani ngomeni, mkafunge na kuomba, na mimi naye pamoja na watu wangu tutafunga na kuomba, alafu baadaye nitaenda mbele ya mfalme kinyume na sheria, na ikiwa itakuwa salama kwangu na iwe, na kama haitakuwa salama kwangu na iwe. Unakuja kupata kwamba kumbe ukienda kinyume na sheria kuna uwezekano iwe salama upande wako, ama kuna uwezekano ikose kuwa salama upande wako. Yeyote ambaye anajiandaa kuenda kinyume na sheria anatarajia mambo mawili katika maisha yake. Sheria imewekwa ya kwamba usiingie mahali fulani. Yeyote ambaye anataka kwenda kinyume na hiyo sheria ili aingie mahali ambapo amekatazwa, lazima pia ajiandae kukumbana na mambo mawili ambayo yanapatikana kwake. Unakuja kugundua ya kwamba kumbe watu ambao wako tayari kuenda katika sheria, kuenda kinyume na sheria ni watu wanaitwa risk takers, ambao tayari wako tayari kuhatarisha mambo fulani ili waende mahali palipozuiwa. Haleluya. Huwezi sema kwamba unataka kwenda kinyume na sheria wakati wewe ni muoga. Lazima ukue uondoe uoga katika maisha yako, useme ya kwamba kuna sheria imewekwa mahali hapa ambayo inasema namna hivi. Inahitaji watu ambao wanaondoa uoga na kusema liwalo na liwe, ili waende kinyume na hizo sheria. Ninatangaza namna hivi ya kwamba Roho wa Bwana ambaye amejaza ujasiri akajae katika moyo wa mtu mahali hapa. Haijalishi ni sheria gani zinazokuzuia katika maisha yako, haijalishi ni sheria za boma lenu zinazokuzuia kupenya katika maisha yako, Bwana akutie nguvu kuanzia leo, ukawe na uwezo wa kuzikanyaga na kuziharibu kuanzia leo. Sheria mingi wameziweka imekuzuia kupenya katika mji wa Eldoret. Unataka kuingia mahali fulani, wanasema kwa sababu ya sheria hii hauwezi ingia mahali hapa. Nasema namna gani? Pokea nguvu za Bwana ukaweze kupenya katika viwango ambazo watu wamekataa ya kwamba usiingie. Wamekuzuia miaka mingi, wamekataa milango zisifunguliwe mbele yako. Hizo milango natangaza kwamba kwa sababu ya mamlaka ya Bwana, kwa sababu ya damu ya mwana-kondoo, zikafunguliwe kuanzia leo in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata kwamba kumbe sheria ziko katika ulimwengu, sheria ziko. Kuna sheria za kiroho na sheria zisizokuwa za kiroho, lakini zote zinafanya nini? Zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tuende na wewe katika Biblia. Nataka tuende kitabu cha Luka, tuone kwamba kuna mtu mahali hapa alikubali ya kwamba aende kinyume na sheria. Katika kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa 43. Luka 8:43. Biblia inasema hivi. Wacha nianze na 42. Kwa kuwa binti yake Yesu alipokuwa akienda, umati wa watu ukamsonga sana. Katika umati huo, nataka uanzie mahali hapo 43. Katika umati huo palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa na tatizo la kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Tena alikuwa amegharimia yote aliyokuwa nayo kwa ajili ya matibabu, wala hakuna yeyote aliyeweza kumponya.
Haleluya. Nataka unipate. Usiponipata mahali hapa hautanipata hata nikisonga kwingine. Maandiko yanasema hivi ya kwamba kulikuwa na mwaliko wa Yesu Kristo baada ya mtu mmoja kumwalika aende akaponye mtoto wake aliyekuwa mgonjwa. Lakini neno la Bwana linasema kwamba katika kile kijiji mahali ambapo Yesu Kristo alikuwa anapita, kulikuwa na mama mmoja ambaye kazi yake alikuwa mgonjwa mpaka yeye hangeweza kusonga mahali kuna watu, kwa sababu magonjwa yake yalikuwa ni kutokwa na damu. Nazungumza kuhusu kwenda kinyume mahali hapa, kwenda kinyume na sheria ya matibabu na kwenda kinyume na sheria ya kiafya. Kumbe kuna afya ambazo pia kuna sheria za kiafya ambazo lazima watu wafuate. Unapata kwamba unaenda katika hospitali, wanakuambia kwamba kulingana na magonjwa ulio nayo wewe sasa hauwezi pona, enda nyumbani ukatulie mpaka wakati wako utakapofika. Hiyo ni sheria ambayo imewekwa mahali hapo na sasa imekamilika, imesajili katika maisha yako. Hapa kunapatikana na mama mmoja ambaye maandiko yanasema hivi ya kwamba alikuwa mgonjwa sana, alikuwa anatokwa na damu katika miaka 12. Yani miaka 12 si ya kwamba anatoka kwa mwezi mara moja ama anatoka kwa mwaka mara moja, lakini alikuwa anatokwa na damu mfululizo. Yani maisha yake yote yalikuwa katika mambo ya kupoteza. Mwili wake hauwezi pokea, lakini kila wakati anapoteza akitokwa na damu. Lakini maandiko ya Bwana yanasema namna gani? Ya kwamba tazama, huyu mama aliposikia kwamba kuna Yesu Kristo anapita, sheria haingeweza kumruhusu aende mahali kuna Yesu Kristo, kwa maana ni mwanamke mchafu. Lakini maandiko yanasema hivi ya kwamba alipotazama akaona watu wa sheria wako mbele yake, akaona Yesu Kristo anakwenda, akasema nitaenda kinyume na sheria za watu hawa, nitaenda kinyume na mamlaka yaliyowekwa mahali hapa. Najua na wanafunzi 12 hawataniruhusu kusonga mahali yuko, lakini najua neno moja ya kwamba nahitaji ujasiri wa kuweza kupenya katikati yao, nahitaji ujasiri wa kupenya katika vizuizi, nahitaji ujasiri wa kukanyaga sheria zao. Ninajua wamezingira, ninajua toka mwaka jana walinizuia nisipenye, ninajua miaka 10 iliyopita sheria hii ilizuia baba yangu hakuweza kufanikiwa, na leo imeinuka kinyume na maisha yangu, lakini mimi nitapenya. Yule mwanamke akapenya, akasema nitasonga, wakatae wakubali, nitasonga, wanizuie nitasonga. Ninanena namna gani? Bwana anahitaji watu walio tayari kusonga. Wakati wa vita watasonga, wakati sheria mingi ziko, hao wataendelea kusonga. Wanakuzuia unasonga, wanasema kikwetu hatufanyangi namna hivi, unasema mimi nitafanya. Wanasema niliona nyanya yako akifanya namna hivi akajeruhiwa, unasema nitafanya na sitajeruhiwa. Yule mwanamke akasema nini? Hii ya kwamba mimi ninapenya. Leo ni wakati wa kupenya, wakatae wakubali, ni lazima uanze kupenya. Wakatae wakuzuie, ni wakati wa kupenya katika jina la Yesu Kristo. Sababu ya mambo kama hayo hayangeweza kumruhusu kuonekana mbele ya watu, lakini watu ambao wanataka kwenda kinyume na sheria wanasemanga liwalo na liwe, wacha waseme jinsi wanavyotaka kusema, wacha wakitaka kusema waseme, wakitaka kunyamaza wanyamaze, lakini mimi ninaenda kupenya. Jioni ya leo tunaenda kupenya katika sheria ambazo zilikuwa zinakuzuia katika maisha yako. Sheria gani imekuzuia usiende katika ndoa yako? Leo unaenda kupenya. Sheria gani imekuzuia usipate mtoto? Leo unaenda kupenya. Sheria gani imekuzuia usiajiriwe kazi? Leo unaenda kupenya. Sheria gani imekuzuia usifanye biashara katika Eldoret? Unaenda kupenya. Sema na penya. Haleluya. Gusa mwenzako mwambie na penya kwa jina la Yesu Kristo. Walionikataza wataniona nyuma. Haleluya. Sema wataniona wapi? Wanaona mgongo wangu ukipenya. Walisema wewe hauwezi ingia katika ndoa. Watakuja kuona wakati unavishwa pete yako, kwa maana ni wakati wako. Geukia mwenzako mwambie ni zamu. Haleluya. Sema ni zamu yangu ya kupenya. Hakuna sheria itakayonizuia.
Piga makofi kama unaamini namna hiyo. Thank you Jesus. Haleluya. Yule mwanamke akasema hivi, najua kuna sheria inanizuia ya kwamba dada yangu kabla hajaoleka mimi siwezi oleka, na kwa sababu alishindwa kuoleka, sasa amefika umri fulani, imesababisha na mimi pia nimekaa katika hiyo umri. Kuna sheria inanizuia mahali fulani ya kwamba mtoto wa kwetu nyumbani kwetu nilikozaliwa, ya kwamba mtoto namba 2 haowangi na haolekangi, ya kwamba hiyo ndio sheria ambayo imenizingira mimi. Kuna mtu anasema na gani ya kwamba sheria ya kwetu inasema namna hivi ya kwamba hakuna mtu amewahi jaribu kufanya biashara akafanikiwa katika maisha yetu, lakini nasema namna hivi kwa sababu kuna Mungu mbinguni anayetetea watu wake, hizo sheria tutazikanyaga na kusonga mbele zote. Haleluya! Hakuna sheria ina uwezo wa kukuzuia wewe, iwe iliwekwa wakati ulizaliwa ama kabla hujazaliwa. Wewe ni mwana wa Mungu. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Zaburi, inasema kwamba sisi ni wana wa Mungu, ni miungu wadogo tunaotembea, tunaokaa katika nchi. Yaani ukiona huyu mzee amekaa namna hivi, ati ni Mungu amekaa mahali hapo. Wachana na jina lake. Mwanangu, ukijiona chenye unatembea, yani hata ukitembea kupita kwa barabara, watu wakikuona ni Mungu anatembea barabarani. Ukifika mahali wakuuliza, ninakuulizaje? Ya kwamba unaweza kubali kitu fulani. Ukisema nimekataa, ni Mungu amekataa. Ukisema nimekubali, ni Mungu amekubali. Yani wakikuona wewe wanakuona Mungu. Mtu akijaribu kuroga wewe, anajaribu kumroga Mungu. Mtu akijaribu kupigana na wewe, ni Mungu anajaribu kupigana na yeye. Yani una mamlaka zaidi ya wanadamu. Wewe ni nguvu juu nguvu zote. Wewe ni moto zaidi ya moto mwingine. Haleluya. Wachana na watu ambao wanakutishatisha, eti anakusengenya. Mwambie mnasengenya Mungu. Ati anakupata unatembea, anaangalia mahali umekanyaga, anachukua mchanga kwenda nayo kwa mganga. Ni mchanga, ni Mungu amekanyaga mahali pale. Sasa wanatembea na mchanga wa Mungu. Mimi nikikuangalia ni Mungu amekuangalia. Nikisema kitu kwako ni Mungu anasema kitu kwako. Nikikukataza ni Mungu amekukataza. Haleluya. Gusa mwenzako mwambie, ukiniona nimekaa hivi, una bahati leo umekaa na Mungu. Kama unaamini piga makofi. Haleluya. Wacha kujidharau dharau. Wacha kujidharau na mtu asikutishe tishe. Akikuona hujasoma ni Mungu anatembea mwenye hajasoma lakini anapigwa na nguvu za mbinguni. Akikuona wewe haufanyi biashara ni Mungu anatembea ijapokuwa hafanyi biashara, lakini siku yake ya kufanya biashara inafika. Mtu asikutishe. Haleluya. Sijui kama unanipata vizuri. Now, nataka nikimbie kidogo ili tuende kwa maombi. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Nenda nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wa 3 mpaka 6. I wish mtu angekuwa amepea Paul nini microphone, angekuwa ananisaidia.
Neno la Bwana lasema hivi.
Yes.
Paulo alipokuwa amekusanya.
Kuna mic? Kuna mic asaidiwe tafadhali. Kuja, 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 kuja hapa akupe mic. Saidie mic. Nataka tusome ile andiko haraka haraka. Yes, Paul.
Neno la Bwana linasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Watume.
Yes, 8:43.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni
na kuweka motoni,
na kuuweka motoni,
nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto,
Nyoka akatokezea kwa sababu ya ule moto,
akamzogazoga mkononi.
akamzongazonga Paulo mkononi.
Mstari wa 4.
Wachia hapo kwanza, nataka unipate, kaa karibu napo. Maandiko yanasema hivi, hii ni story ambayo mtumishi wa Bwana Paulo alikuwa pamoja na wenzake wakiwa wamefungwa kwenda kushtakiwa. Lakini walipofika katika bahari, maandiko yanasema kwamba chombo chao kikakonga mwamba, kikapasuka, na kila mmoja akafanikiwa kutoka kwenda mpaka katika kijiji kingine. Walipofika mahali pale, watu wa kile kijiji, kwa sababu walikuwa wakarimu, wakawaashia moto mahali pale, na ilibidi sasa kila mtu ajisaidie kwenda kutafuta kuni ili moto uwake. Ikiwa mtakaa pamoja katika nyumba pamoja, na wakati wa moto wewe hautaki kuleta kuni ili moto uwake, wewe ndiye sababu boma haliendi mbele. Ukiwa umekaa kanisani, unahitaji na wewe kusababisha kuni yako kukua kanisani, ili wenzako wanapoleta kuni na wewe ulete kuni ili moto uendelee kuwaka. Maandiko yanasema kwamba wacha moto uendelee kuwaka katika nyumba ya Bwana. Lakini kuna watu mahali hapa nikupe katika nyumba ya Bwana. Sijui kwa nini mahali pale nimefika mahali hapo, lakini kuna watu ambao nikupe sana. Wakati wa kuleta kuni wao hawataki kuleta, wanataka waote moto, lakini kuni hawataki kuleta. Sijui kama unanipata. Na ni wakulalamika sana, wanasema kwamba kwangu moto mbona haufiki? Inakuwaje inapofika kwangu hakuna mtu anashughulika na mimi, na inapofika kwa wengine wewe hautaki kushughulika nao? Ukitaka moto wake katika nyumba ya Bwana, jikaze. Watu wakienda kuleta mzigo wa kuni, na wewe beba yako ulete kanisani. Wakisema tunanua microphone, na wewe ng'ang'ana microphone yako ikuwe kanisani. Wacha kupeana mzigo na mdomo mdomo na maneno maneno kanisani. Alafu watu kama hao ndio wana kelele sana. Wana kelele mingi sana. Sijasema uambie huyo, lakini sema funga mdomo yako. Haleluya. Kuna mtu anasaidika mahali hapa. Maandiko inasema hivi, Paulo walipokuwa katika shida, wote wako katika shida. Walipofika kule ng'ambo, wakaashiwa moto, wakasema hivi, ninajua moto umewaka mahali hapa. Watu wa kijiji wamekubali moto umewaka, lakini kwa sababu ameasha moto, ni jukumu letu moto uendelee kuwaka. Moto si wa kuachia wachungaji peke yake wawashe moto kanisani, hapana. Wewe pia bebako kitu letako kanisani. Wewe pia simamako na majukumu mengine. Tukisema tutachanga sukari kilo 5, ng'ang'anako ulete robo. Na hao ndio watu ambao mnasikianga, unajua baada ya wageni kwenda, wale watu wamejiringaringa, hata mimi unajua sikunywa hata soda. Walinipea tu ugali na sukuma na mchele wakakula wenyewe. Lakini kutoa, na ikihappen siku moja atoe. Ikihappen siku moja atoe. Anapanda juu ya nyumba anakaa huko. Sasa anakalia hapo. Wamekaa kama kuku. Anatusumbua, anakaa kwa anaruka kwa kitanda, anaruka kwa meza, anaruka wapi? Unadhani atatega mayai 5, anatoa kamoja. Kamoja. Tena kale kadogo. Hatuwezi uza hata 15 bob. Haleluya. Guza mwenzako mwambie wewe. Ukiona amefura unasema najua amekufikia. Tutoke huko. Hiyo haikuwa topic yangu. Sijui hata nimefikaje huko. Acha tufunge hiyo mlango ya hiyo topic. Tuingie katika ujumbe wetu. Inasema nini? Kuenda kinyume. Now, kunapatikana mtu mahali hapa anaitwa Paulo. Paulo anapofika ng'ambo, anakuwa miongoni mwa wale watu wanaenda kutafuta kuni.
Wanapokuja na kuni, kumbuka alifanya namna gani? Alikuwa baharini, lakini sasa anakuja na kuni. Kitu kinachomtokea katika maisha yake ni kwamba tazama, nyoka anajifungafunga kwa mkono wake. Yaani wewe unang'ang'ana unaleta kuni mpate joto, alafu baadaye nyoka amejifunga kwa mkono wako. Nataka tuone maandiko yanasema gani Paulo?
Neno la Bwana linasema hivi, mstari wa 4.
Yes.
Wenyeji walipomwona yule nyoka
Wenyeji walipomuona yule nyoka,
akilewalewa mkononi, wakamwambiana,
wakaambiana,
hakosi mtu huyu ni muuaji.
akosi mtu huyu ni muuaji. Lakini je, kabla tujaenda mbali, Paulo alikuwa muuaji? Alikuwa mhubiri. Lakini watu wa kijiji, kulingana na sheria zao, kulingana na itikadi zao, venye walichunguza wakaona Paulo alikuwa ndani ya bahari akapona. Sasa baada ya kupona kifo cha bahari, tena amekuja mahali hapa, nyoka amemfunga. Wakahukumu, wakasema hivi, kulingana na desturi zetu, huyu mtu anafaa kuwa muuaji. Watu watakuhukumu venye wanataka. Ukiimba vibaya ndio unang'ang'ana ujifunze kuimba, wanakuhukumu. Na ukiimba vizuri tena wanakuhukumu. Ukiwa muombaji wanakuhukumu. Ukikataa kuomba wanasema haombangi. Ukitembea ukienda kanisani wanakuhukumu. Ukikaa nyumbani wanakuhukumu. Wataendelea kukuhukumu. Sema wakitaka wahukumu, lakini kwa Bwana sibanduki. Sema kwa nyumba ya Bwana sibanduki. Wakitaka wahukumu, lakini kwa ndoa yangu sibanduki. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Hey, kuna watu waliumbwa kazi yao ni hiyo. Kwani kitaa unaweza chukua kitaa usongee ugali? Kitaa huwezi songea ugali. Atuchukue hii keyboard, uchukue keyboard uende ulimie kwa shamba. Inaweza lima kweli? Kama walizaliwa wa mdomo, si wacha waendelee na wewe uendelee na yako. Haleluya. Endelea Paulo.
Neno la Bwana linazidi kusema hii katika hiyo mstari, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari,
Ijapokuwa Paulo ameokoka katika bahari,
haki haimwachi kuishi.
haki haimuachi kuishi. Ijapokuwa amekuwa baharini, chombo kikapasuka, akatoka, akakuja mahali hapa, tukawapea moto waote. Badala ya kupata joto ya moto, nyoka amemkamata. Haki haifanyi nini? Haimuachi kuishi. Ati juu tu wamesikia renti ikakushinda, alafu ukaenda kazini mshahara ukachelewesha, wanasema haki haitakuacha uishi, utaishi. Sema nitaishi mpaka mshangae. Waliosema, acha nikwambie hii, waliosema ya kwamba kesho wewe utafunga kazi yako, ni hao utafunga waende, lakini wewe kazi yako itaendelea. Kuna mtu alisema utakufa, wewe ndio utaenda na TV, na utakuwa na kamera yako hivi kwa kaburi lake, unafanya wakati wa mazishi wakiimba yuaja yua, umeweka live kwa Facebook. Hey, wanasema utaondoka kwa ndoa yako, wewe ndio utawashika wakipaki vyao wakienda, lakini wewe unawaangalia. Wanasema utarudi nyumbani kwenda kukaa nao kijijini. Watapitanga hapa wakikwambia tuna mtu wetu kwa rifaro, tunaomba tukuje tulale kwako. Wanasema ni hao walisoma sana juu tu wamefanya form 4. Watoto wako watakuwa madaktari wa kuwafanyia operation. Wakati wana kesi wataambia wewe zungumza na mtoto wako kwa sababu ni lawyer. Zungumza na mtoto wako kwa sababu ni jaji katika mahakama fulani. Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo. Na pia unaweza amua useme sipokei. Kwa sababu ni nini? Ni haki yako, si ndio? Unaweza chagua useme sipokei Ama napokea. Hebu sema kile unataka. Haleluya. Endelea Paul.
Neno la Bwana linazidi kusema hivi, mstari wa 5, lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Ehe. Ehe. Lakini yeye akamtikizia motoni. Yaani mnyoka amemshika akasema, kwa sababu mahali hapa kuna moto. Leo ninaamrisha nyoka wote waliojifunga katika mkono wako, kwa sababu umeingia katika moto wa Bwana, kwa sababu umekuja katika madhabahu ya Bwana. Hebu fanya hivi mkono, fanya hivi mkono, fanya natikiza, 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 natikiza. Kila nyoka yoyote aliyekaa katika mkono wako, nyoka wa kichawi, nyoka wote, nyoka wa maneno maneno, nyoka wa kuzuia kusonga mbele, nyoka wa kuzuia biashara zako, tikisa, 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 tikisa kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua inategemea umetikiza namna gani. Mwingine ametikiza tu kwa sababu anatikiza, lakini ukizama katika roho, uitikize katika roho, kuna tunyoka tunyoka tunaanza kuondoka. Kuna tunyoka tunyoka tunakuachilia. Tunyoka kwa nyumbani kwako tunakuachilia. Tunyoka kwa kanisani tunakuachilia. Tunyoka kwa biashara tunakuachilia. Tunaokuzuia katika ndoa tunakuachilia. Tunaokuzuia usifanye kazi tunakuachilia. Kwa jina la Yesu. Tunyoka mingine lazima tutikize leo katika moto tuende. Sema natikiza kila nyoka wa kichawi aliyeletwa na sheria ya kuzimu kwa jina la Yesu na kutikiza katika moto wa Bwana. Kufa, kufa, kufa! Nyoka ya kichawi inayokuzimuka, nyoka ya waganga inayokuzuia, kufa kwa jina la Yesu. Now tusonge mbele. Inasema namna gani Paulo?
Mstari wa 6, wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla.
Yes. Sikiza, walidhani namna gani? Walidhani ya kwamba atafanya nini? Atavimba. Kazi yao ni kungoja ufanye nini? Uvimbe. Alafu baada ya kuvimba ufanye nini? Uanguke. Wanangoja kanisa lenu livimbe ili kesho lianguke. Wanasema ya kwamba wanangoja ndoa yako ivimbe ili iweze kuanguka, na wanasema itakapoanguka eti itakufa ghafla. Hapana, haitavimba, haitaanguka, haitavimba, haitaanguka kwa jina la Yesu. Jesus. Alafu wakingoja ivimbe inafanyaje?
Uanguke, anguke chini kwa kufa ghafla.
Alafu anguke chini, akufe ghafla. Sema sitakufa, nitaishi kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Hey, nani anayesema ukufe? Watatangulia mbele, wewe hautakufa. Siku zako zikifika, utakufa mzee aliyejaa umri wake, ambaye amewaona wajukuu na vitukuu, ambaye amefurahia maisha yake. Hakuna mtu anakuharakisha katika ulimwengu huu. Tuko mahali hapa kuishi. Wakiamka kesho niko mahali hapa. Wakiamka kesho kutwa mimi natembea. Kesho ijayo mimi ndio huyo natembea kwa jina la Yesu Kristo. Hey.
Neno la Bwana linaendelea likisema ya kwamba
Hey. Akufe?
Amen. Neno la Bwana linasema hivi, na wakiishi kumwangalia sana
Hey. Wakiishi kufanya nini? Kuangalia kidogo kidogo.
sana.
Ati wanaangalia leo alafu waache kesho. Wanamwangalia sana. Yaani kazi yao wataishi kukuangalia. Unatoka nje kufanya kazi, wanakuangalia. Unaenda kazini, wanakuangalia. Unaenda biashara, wanakuangalia. Unafungua kanisa, unakuja kwa maombi, wanakuangalia. Kazi yao watachunguza chunguza maisha yako. Wakitaka kuchunguza wachunguze, wakitaka waachane nayo. Nimekuja mahali hapa kuishi. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nimetoka mbinguni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wanaoniangalia wataangalia sana, Wataendelea kuangalia, wataangalia kanisa langu sana, wataangalia watoto wangu sana, wataangalia mume wangu sana, wataangalia mke wangu sana, wataangalia maisha yangu sana. Mimi sitavimba, mimi sitaanguka, mimi sitakufa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka unipate. Omosha, kuna kitu ulisema naona ni kama cha ukweli. Pande hii naona ninaweza hamia huko. Apostle, niruhusu nihamie hapo. Hao nitawahubiria siku nyingine. Haleluya. Apostle Ben, naona nihubiri huko alafu kesho utakuja uhubiri pande hii. Nataka nishikie shangwe na vigelegele pande hii. Haleluya. Nataka nisikie shangwe na vigelegele pande hii. Sikiza. Sikiza sasa. Sheria ya mji ule ilikuwa inasema hivi: mtu yeyote aliyezungukwa na ile nyoka, matokeo yanayotokea kwanza ni kufanya nini? Kuvimba. Matokeo ya kwanza, ukiumwa na yule nyoka katika kile kijiji, kwanza yule nyoka alikuwa ni kama mhukumu wa kile kijiji. Yeye ndiye anahukumu watu. Akitokezea kuzunguka, wanasema wewe ni muuaji. Misingi ya ile boma ikikuzunguka, wanasema wewe haufai kufanya kitu fulani. Unaenda kuoleka katika boma fulani, ukifika mahali pale, misingi za pale, nyoka wa pale, mhukumu wa pale anakuzunguka, wanasema mwanamke huyu hafai katika hilo boma. Unaingia katika soko, unaanza kufanya biashara, wale wamekaa huko wanafanya wakaa pande hii, wanakuangalia, wanakuchukia, wanasema kwamba duka lako linafaa kuondoka mahali hapa. Mhukumu wa mahali pale amekuhukumu, amesema wewe haustahili mahali pale. Kwa hivyo yule nyoka kazi yake alikuwa kama mhukumu anayehukumu watu mahali pale, ameweka sheria zake mahali pale, anayestahili kuishi na asiyestahili kuishi. Alipomzunguka mtumishi wa Bwana, wakajua ya kwamba dalili ya kwanza tunaingoja ni kwamba mtu huyu aanze kuvimba. Na walipongoja ngoja, wakasema kwamba atakapovimba anaenda kuanguka, na akianguka tuanzange kuchimba kaburi lake, kwa sababu watatupigia simu wasema kwamba amekufa, tuende tumzike. Lakini hiyo siku mtumishi wa Bwana aliwaonyesha kwamba hukumu wao hauwezekani, sheria zao haziwezi kumshika. Iwe ni sheria ziliwekwa na mababu ama ziliwekwa na manyanya, iwe ni sheria iliwekwa kwa mganga ama iliwekwa kwa mchawi, iwe alitembea na matako akitembea ama alitembea na miguu, hizo sheria haziwezi, hazitakuweza wewe. Ulitoka mbinguni kwa ajenda moja ya kufanya kazi ya Bwana, kukanyaga wachawi, kukanyaga wanajimu, kukanyaga majini. Waliofuka majini kwenu hawatakuweza leo, walioleta wachawi kwenu hawatakuweza leo. Wacha watembee uchi, wacha watembee na miguu ama watembee na vichwa, watembee kwa mikono ama watembelee matako yao. Wewe hautakufa, wewe hautaanguka. Umezaliwa kutawala, umezaliwa kusonga mbele. Wewe ni wa mbinguni, wewe ni wa kazi ya Bwana. Nguvu za Bwana ziko juu yako. Wewe ni mteule wa Bwana, ulizaliwa kwa wakati huu. Wewe ajenda yako leo ni kutawala. Sema, ajenda yangu ni kutawala. Nani alisema kwamba wewe unabaki namna hii? Hey, ni wakati wako kupigiwa makofi. Nasema ni wakati wako kupigiwa makofi. Nasema namna hivi, ni wakati wako ukitaka kwenda supermarket, watu wanaambiwa tokeni, mtu anakuja. Aingie supermarket amalize kwanza, kwa sababu ataleta msongamano. Ni wakati wako wa kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kuna kitu kinanifurahisha, ndio tuende katika maombi. Nataka tuende katika maombi. Kuna kitu kinanifurahisha mahali pale. Eti walipomchungulia sana, wakangoja Na wakitaka akufe, wakitaka afimbe, wakitaka ache ndoa yake, wakitaka afunge biashara zake, hao watu waligeuka wakasema namna gani bro?
Wakasema namna hii, na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Mimi sidhani kama kuna mtu amesikia. Mtu hajasikia hilo jambo. Wewe haujasikia. Maandiko imesema hivi, eti walipochungulia sana wakaangalia mbaya ni mpate, wakaangalia mguu ifure, wakaangalia kichwa kifure, wakaangalia mgongo ifure, wakaona hazifuri, wakasema basi ngoje kama atafuria ile ya ndani kwa ndani. Wakingoja ile ya ndani kwa ndani ilipuke anguke chini, wakaona haanguki. Sema sifuri na sianguki. Walipongoja afure na anguke wakashindwa, wakasema labda atakufa tu. Wakangoja wakalala, leo kesho jamaa anaamuka, kesho kutwa bado yuko, kesho nyingine bado yuko. Wakageuza midomo yao, wakageuza hukumu yao, wakasema tukimwangalia kwa namna hiyo ambaye anaomba, kwa namna hiyo anatembea, kwa namna hiyo anakemea mapepo, kwa namna hiyo anakanyaga mashini, huyu mtu si mwanadamu wa kawaida, huyu mtu ni Mungu yuko ndani yake, huyu mtu Mungu yuko ndani yake. Kulingana vile wanaangalia, kulingana vile wanavyokuangalia, kulingana wanapopigana na wewe, wewe ni Mungu. Umekuja kwa wakati huu kuwakanyaga wote, kumaliza uchawi wao, kumaliza kazi zao, kumaliza fitina zao, mashini yao yote wanayokupangia, wanayokutumia, kila mapepo wanayotuma kwenu, kila sheria walizotengeneza. Kamata moto, kamata moto, kamata moto! Ninatangaza moto wa Bwana kwa kila mamlaka zote, kwa kila uchawi